Masanja Television, we do gospel.
Yes, Dodosa Time ya Masanja TV. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, sehemu ambayo tunaangalia story ambazo zinaendelea kufanya vizuri huko mitandaoni na nini kuhusiana na injili tu na industry ya muziki wa injili hapa nchini kwetu Tanzania. Stori za tuzo zimekuwa kubwa sana na waimbaji kutokea nchini Tanzania wamefanyika kuwa baraka kwa wafuatiliaji wa muziki wa injili hapa nchini baada tu ya kuingia au kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nchi za jirani na nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika. Sasa Sauti Awards ndo tuzo ambazo zipo kwenye masikio ya watu na tuzo nyingine kama mbili hivi ambazo zinaendelea kutrend na waimbaji hapa nchini kwetu kufanikiwa kuwa nominated katika categories mbalimbali za tuzo hizo. Sasa tuanzie na tuzo za Sauti Awards ambazo zinafanyika huko nchini Marekani na huko ndipo zinapoenda kutolewa. Aha, sasa mchakato wa kuwatangaza washiriki katika vipengele tofauti tofauti tayari ushafanyika na wametangaza namna ya kupiga kura. Unawezaje kumfanikisha yule mwimbaji ambaye tayari amekuwa nominated katika category fulani kufanikiwa kushinda tuzo kutokea katika category hiyo ambayo yupo. Sasa kutokea nchini Tanzania bwana, kuna kitu ambacho kimetufurahisha kama wadau wa mziki wa Injili ama wafuatiliaji wa mziki wa Injili baada tu ya baadhi ya waimbaji kutokea hapa nchini Tanzania kwenye kiwanda cha Injili kuwa nominated bwana. Sasa Joel Lwaga, Paul Clem, Joel Lwaga na Goodluck Gozbert wamefanikiwa kuwa ni moja kati ya waimbaji ambao wametuwakilisha vema sana kwenye tuzo hizo za Sauti Awards ambazo zitafanyika huko nchini Marekani. Goodluck Gozbert amefanikiwa kuwa ni moja kati ya waimbaji ambao wameingia katika categories mbili tofauti katika tuzo hizo za Sauti Awards. Category zipi? Ni category Artist of the Year. Amefanikiwa kuingia Goodluck Gozbert akiwa na waimbaji wengine tofauti tofauti pale, naye akiwa ni moja kati ya waimbaji ambao wameingia katika category hiyo kubwa. Na kishindo. Unaweza ukaona ni mziki wetu wa Injili upo wapi kwa kipindi hichi. Lakini ameingia katika category nyingine ya Song of the Year, ukiwakilishwa nyimbo ya Kama So Wewe, ni nyimbo ambayo inamwakilisha vema na kumfanya aingie katika category hiyo. Namna ya kupiga kura tayari imetangazwa, unaweza ukaingia kwenye bio yake pale au kwenye page yake ya Goodluck Gozbert ukapata information jinsi gani utapiga kura kwake Goodluck Gozbert kwenye page yake pale. Utakuwa umemfanikisha yeye kushinda, lakini kushinda mziki wa Injili nchini Tanzania na kuleta heshima kubwa sana. Joel Lwaga ni moja kati ya waimbaji ambao wameingia kishindo kwenye tuzo hizo baada ya kuingia katika category 4 tofauti. Na category moja ambayo ameingia ni Male Artist of the Year, katika tuzo hizo na Africa, yani Male Artist Africa, ni Male Artist, yani the Male Artist of the Year ka Africa kiujumla. Amefanikiwa kuingia katika category hiyo na amefanikiwa pia kuingia kama Artist of the Year East Africa, yani East Africa kama Artist of the Year akiwa na waimbaji wengine tofauti kutokea katika mataifa mbalimbali, lakini kwa Tanzania ni yeye tu ambaye anatuwakilisha. Lakini Song of the Year pia ameingia. Unajua kunifurahisha ndo nyimbo ambayo imemfanikisha yeye kuwa pale kwenye category hiyo. Lakini Inspiration Song kama kawaida, mimi ni wa juu, imefanikiwa kumweka kwenye link pale ya category hiyo katika tuzo hizo za Sauti Awards. Sawa, ni baadhi tu ya mafanikio makubwa ambayo yanamfanya mwimbaji kuendelea kukaza buti, lakini wafuatiliaji wa mziki wa Injili kuendelea kusupport cha nyumbani na kuendelea kuwapa moyo, kutia moyo waimbaji kutokea nchini Tanzania. Nataka nikwambie tu, baada ya yote hayo kutokea, kuna Maranatha Awards, tumeona hizo Sauti Awards zinaendelea, lakini Maranatha hawakutuacha hivi hivi, wameendelea kutoa tuzo kama Maranatha Awards Eastern. Maranatha Eastern Awards zimetolewa. Yani ilikuwa ni Maranatha Awards, sasa hivi imeenda Eastern Maranatha Awards. Sasa Joel Lwaga ameingia kwenye tuzo hizo, Derek Martin ameingia, Frank Jamalak mwana hip hop huyo amewakilisha vyema ameingia pia humo, lakini Goodluck Gozbert ni moja kati ya mwimbaji pia ambaye ameingia. Nikufahamishe tu tuzo zipo nyingi na zinaendelea kutolewa, na tunaitazamia tuzo ya Injili Awards ambayo inatolewa nchini Kenya. Joel Lwaga ameingia kama Best Male Gospel Artist, amefanikiwa kuingia katika tuzo hizo za Injili.
Kupata information zaidi basi ingia kwenye page za wanamuziki hao au waimbaji hao wa nyimbo za Injili ili kuweza kupata update mbalimbali jinsi gani unawapigia kula. Na nikwambie tu, kuwapigia kula wao umefanikisha muziki wa Injili kusonga mbele kwa hatua moja ambayo tulionayo kwenda hatua nyingine na hatua nyingine, na watu wazidi kutambua kile ambacho Tanzania tunafanya. Sawa, umetufuatilia Masanja TV na tunaendelea kupa updates mbalimbali. Hii ni Dodosa Time. Tunadodosa zile story ambazo zinaendelea kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili na kukujuza wewe. Fuatilia story hizo kwenye page zao ili uweze kujua. Kama uko ufahamu, basi hizo ndo story ambazo zinaendelea kutrend kwa waimbaji hao wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Basi sina la ziada. Until the next time, jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi. Hii ni Dodosa Time. Until the next time, bye. Behind the camera alikuwa mtu muhimu sana, Charles wake Vigelo. Bye.
Masanja Television, we do gospel.